Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Napomwona mama anahangaika kitu au baba anahangaika kitu fulani, leo maziwa mtoto ndio amfika ya mwisho, nilikuwa naumia kwa sababu siwezi kuchangia. Inabidi nibaki ninasubiri tu kwamba watapata wapi labda hela kwa ajili ya wanunue maziwa ya mtoto. Kwa hiyo nilikuwa naumia, sasa nitafanya ndio hiyo nifanya, yani ndio kitu kilichonipelekea sasa nipambane kwamba nijue na mimi nitatafuta nini. Alafu huo ni wakati mgumu kwa sababu mtu yote unapopitia changamoto nzito kama hizi, situation yoyote ile, kuna hatua tano ambazo mtu unazipitia. Hatua tano ambazo mtu unazipitia.
Hatua tano.
Situation yoyote ile kama iliyonikuta mimi. Hatua ya kwanza, kutokubali jambo.
Hatua
Mimi sikukubali kwamba tayari sioni. Yaani nilikuwa naona kama hivi ni kweli sioni. Kuna wakati nalazimisha hata kutembea hivyo, nikijigonga nashtuka, hivi ndio kweli sioni. Basi naumia sana. Lakini hatua ya pili, unakopo na hasira. Unapata hasira, unaona kama wale watu ndio waliokusababishia wewe usione. Hata ikikwambia hivi, unakuta yani unaweza kujibu hata kitu sio kizuri. Unapata hasira. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, unapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo pale kwenye msongo wa mawazo unaweza ukajinyonga, unaweza ukajiondoa. Ndio wapo watu wengi wanafika unakuta amejitundika, amekunywa sumu kwa sababu yupo kwenye hatua tatu ya msongo wa mawazo na hajapata watu sahihi wa kumsaidia. Hatua ya nne, unapata muda wa recovery tunasema, muda wa kuanza sasa, hivi ni kweli. Nikaanza kujikubali, sasa nimeshakuwa sioni. Hapa lazima nikubali tu hali. Kwa hiyo nikakubali ile hali yangu. Hatua ya tano, narudi kwenye maisha ya kawaida. Sasa nipo kwenye maisha yangu ya kawaida. Ndio maana sasa hizi naweza nikacheka. Sasa hizi mimi huwa silii, ukiniambia machozi hayapo, siwezi kulia.
kabisa.
Nimefanya video yangu inaitwa Mungu Nitetee. Nashindwa kuigiza, yani kufanya vile nalia siwezi kwa sababu nilishalia. Machozi tuseme yamekwisha. Ilikuwa ni wakati mgumu. Miaka mitatu ulizoea kutembea, ulizoea kwenda mwenyewe, lakini sasa sioni. Nalazimika kuomba kila kitu. Naomba, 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 naomba nini? Yaani kwa kweli nashukuru wazazi wangu ni watu wa Mungu sana.
Ulikaa humu ndani muda gani kabla hujatoka nje?
Miaka mitatu ya mwanzo sijatoka.
Hiyo miaka mitatu, hem nifundishe kwenye zile hatua tano ulizoniambia. Ulikuwa kwenye hatua ipi?
Hatua zote nimepitia. Huwezi kupita, huwezi kufika hivi nilivyo bila kupita hizo hatua.
Ile mitatu sasa. Sitaki hapa leo.
Ndiyo.
Ndani ya ile miaka mitatu ulikuwa kwenye hatua zipi?
Ndiyo.
Kuna hatua ulikuwa uziwezi.
Zilikuwa ngumu sana. Kwa mfano kama nilivyo kwenye msongo wa mawazo, pale ndio ambapo nilifikiri hata siku moja hivi kwa nini sijiue? Yaani bila Mungu nilishafanya ila sasa, lakini nikawaza watoto, lakini kama nataka kujua kwa nini nisife na watoto? Nawaza, lakini kwa nini waue na watoto? Basi unakuta umetulia mwenyewe. Kwa hiyo niliweka nguvu kubwa sana kumwomba Mungu.
Angela, kuna muda unapata akili ya kujiua?
Inakuja sana. Lakini nashukuru
Talk to me, nifundishe. Na yani naanzaje kufikiria kujiua Angela? Mimi naona kama ni kitu kigumu hivi.
inakuja kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakuwa mtu ambaye nafanya vitu vyangu na kitu yani hivyo, alafu unakutana na marafiki. Mwanzoni nilikuwa hapo na kasi fulani hivi ambako naweza kutumia kwa mdogo wangu, labda nipigie mtu fulani. Sasa rafiki yangu mmoja akanipigia akaniambia, Angel, nimesikia wewe umekuwa kipofu. Ilinivunja moyo sana. Marafiki walinicheka, kwa hiyo yani ilinishusha ile, yani nikaona kwamba nimeshadharaulika, sina kitu. Yeah. Kwamba yani kama ni adui vile amekushinda. Kwa hiyo nikaona sina ujanja. Kwa hiyo niliumia.
Miaka mitatu ndani.
Miaka mitatu sikutoka.
Nani mfariji humu ndani? Baba na mama.
Baba na mama.
Angela anapoteza uwezo wa kuona, lakini maajabu yanatokea, ni from nowhere. Ndani ya miaka ile mitatu ile, kuna vitu anajifunza. Tunakwenda kujua alijifunza vitu vingi sana kabla ya kukubali kutoka nje. Baada ya kama miaka mitatu. Mwaka wa 4 ndio ulianza kutoka?
Mwaka wa 4 ndio nikaanza kutoka.
Wa 4. Unavotoka nje mwaka wa 4 ulikuwa umeshajua nini na nini?
Nilikuwa nimeshajua hasa kushona vitambaa, kwa sababu vitambaa mwanzoni kwanza yani kazi ilikuwa ni ngumu. Nilisema tu napenda kushona vitambaa nikafikiri kazi rahisi. Lakini nilipoanza
Wakati unaona ulikuwa una nani uliwahi kumuona wakati unaona?
nishai kuviona, lakini sikuwahi kupractice kushona. Kwa hiyo nikafikiri kwamba nikiwa hivi sioni ninaweza nikavishona.
Na je, wakati unaona ulikuwa unahisi hii ni kazi nzuri, yani ulikuwa unaitamani au hai kazi ya maskini? Wakati unaona.
Nilikuwa napuuzia. Sasa hizo sio level za mimi.
Unaona dokta tena, dokta mwenyewe kusuka vitambaa.
Kwa hiyo ulijikuta ile ndio imekuwa nyepesi kuicatch.
Nikaona sasa hii ndio nitakayoanza nayo. Kwa hiyo nilipoomba zile frame nikaanza kufanya mazoezi. Kweli kitambaa cha kwanza
Nielekeze frame Angela ni nini? Frame easy au?
frame ndo kama hii hapa.
Ehe.
Unachonga, unaweka misumari kufuatana na ukubwa wa kitambaa unachotaka.
Unachotaka wewe.
Kwa sababu mimi na hii nayo ndogo naitumia sana kufundishia.
Okay.
Alafu nayo kubwa ambayo una vitambaa ambavyo unashonea.
Ah, unashonea. Okay.
Kwa hiyo nikaomba hii frame anitengenezee.
Hii frame nani alikutengenezea?
Ni fundi, unamwelekeza fundi anatengeneza.
Okay. Unamwambia yeye.
Namwambia nataka
Misumari iko mingapi?
misumari inategemea unaotaka wewe kwa ukubwa wa kitambaa unachotaka. Kwa sababu huwezi kuongeza kitambaa kama, yani kitambaa kinatoka usawa wa frame.
Okay. Sasa kwa mfano, wewe ulianza na kitambaa ambacho nataka nijue, ulimwambia fundi tengeneza kibao kina misumari kadhaa, yani ulijuaje?
Ndiyo. Ndiyo.
Yani how? Umenielewa swali langu?
Ndiyo.
Eh.
Ni kwa sababu vitambaa vinajulikana. Vitambaa vya mezani watu wengi wanavifahamu. Kwa hiyo nilimwambia mdogo wangu kanichongee frame ya vitambaa vya mezani vya makochi.
Okay. Okay.
Size ile pale. Kwa alipoenda akanitengenezea frame ambayo ilikuwa na misumari 17 kwa 23.
Aha.
17 kwa hiyo ni mstatili.
Inakaa alafu 23.
17 23 ndefu.
Hiyo ndio ukubwa wa kitambaa cha mezani.
Cha mezani, cha kochi.
Cha amini cha kochi.
Cha kochi.
Wakaenda kutengeneza.
Akanitengenezea.
Frame ilitengenezwa kwa hela yako au ya nani?
Ndio ile ambayo nilikuwa nimenipatia 40,000 nilipo wazazi.
Ah, ile 40,000. Okay.
Kwa hiyo tushatengeneza frame na kununua nyuzi za kuanzia.
Ngoja tuende darasani kidogo sasa, mtazamaji, msikilizaji. Kinashonwa kitambaa hapa kwenye.
Kwa hiyo mimi nahesabia tu misumari yangu, naanza wapi? Ya.
Okay.
Kwa mfano kama hivi hapa nafunga hapa. Na huwa nabana nyuzi nyingi kuepusha mzunguko. Kwa sababu ukiweka moja, kipindi hicho nilikuwa sijui, kwa hiyo naweka uzi moja nazunguka. Yaani unarudia mara nyingi.
Okay.
Unaona. Na papasa hivi najua ya.
Ah, unatakiwa uende kule tena. Mwanzo nikajua tunaenda mstari huu huu.
Hapana.
He.
Hii ndio kazi yenyewe tunaifanya.
Ah, okay.
Kwa hiyo
Tunajifunza mtazamaji, msikilizaji, kinashonwa kitambaa hapa na binti mlemavu anaitwa Angela, Njombe, Tanzania. Mungu aliumba dunia na maajabu yake, kampa ulemavu wa macho, amempa uwezo wa kufuma kitambaa ambacho wewe na mimi hata hatuwezi. Tunaona maajabu tu hapa. Twende Angel.
niandalie mkasi analite.
Ono, mkasi huu hapa ameleta. Next ni kitambaa eh?
Nikishafika mwisho na mimi napapasa, najua hutakiwi ufike mpaka mwisho. Kwa hiyo hapo nahama.
Ah, okay.
Lazima nitengeneze draft.
Ah, unaacha hiyo, okay.
Kwa hiyo hapo narudi nakuja sasa kwenye draft. Nakuja upande wa pili.
Aha, unarudi huku tena.
Hivi.
Ah, Angel, hapa hichi ndio kinakuwa kitambaa chenyewe au
Ndio kinakuwa kitambaa, ndo tunaenda hivyo.
ukubwa wake unakuwa hivi hivi?
Inategemea ukubwa wa frame. Ndio maana sasa hii nafundishia.
Ah, hii ni frame ndogo ya kufundishia. Kwa hiyo kuna frame kubwa ya chak.
Zipo frame kubwa kabisa.
Kwa hiyo Angel unapiga yale makubwa ya kwenye kochi.
Makubwa kabisa.
Eh?
Ndio. Utaziona hizo frame, wanaleta unaweza kuzileta zile frame kubwa.
Unaleta zile kubwa tuone. He.
Hii hapa nafundishia.
Okay. Ukiwa na frame kubwa, kitambaa kimoja unaweza kutumia masaa mangapi?
Saa 1:30.
Only 1 hour and a half umemaliza?
Kwa siku nashona dozen.
12. Eh. Hapa shughuli ipo hapa jamani. Eh.
Hapa sasa ukishafika hivi imetokea draft hii.
Eh.
Hapo nimemaliza. Sasa nakuja kwenye kazi yenyewe. Hiyo ndio kazi inayonichelewesha. Kufanya hivi sio kazi.
Ah. Hii easy eh?
Hii sio kazi. Kazi yenyewe ndio hiyo ambayo nakuja kuifanya sasa hivi.
Kwa maana ya kukata kitambaa au?
Sio kukata, huwezi kukata.
Ah.
Ukikata hivi lazima kitafunga.
Hii ndo frame. Ah, okay. Mtu ionyeshe kidogo, hii ndo frame kubwa bana. Kwa hiyo umeona mtazamaji, huu ni mfano. Huu ni mfano hii frame ndogo, na amesema huwa anaitumia kwa ajili ya kufundishia.
Umeleta ile kubwa kabisa. Ndio.
Lakini hii kubwa kabisa hii.
Hii hapa nataka nijifunze kutengeneza vikoi. Leta ile ya vitambaa, ile ya vile vya mezani ile nyingine.
Nadhani ndio hiyo hapo ya vikoi hiyo huko.
Haya, vikoi ipo huko.
Ya vikoi hapa amesimamishwa.
Aha.
Ah, okay. Kwa hiyo hii ndio inakuwa kubwa. Hichi kitambaa ukubwa kama hichi ni cha nini?
Hicho kikubwa. Hicho cha mezani.
Cha mezani. Kitambaa kama hichi tunaweza kuuza shilingi ngapi?
Kwa sababu mimi huwa nafunga vitatu shilingi 5,000. Kwa sababu najua kuna mabachela wale wana kochi moja na kasturi kake, kwa hiyo nikifunga vile anaweza kumudu. Yaani wale mambo sisi mfano tupo njiani humo tayari tumefikia, yani tumejiweza. Fikiri mimi nimekaa miaka 3 sijatoka.
Miaka 3 Angel kutoka nje hata siku moja.
Sasa sikuwahi kutoka, nakaa tu ndani kwa sababu unatoka unaenda wapi? Na ile yenyewe wewe mwenyewe kwamba mimi nilikuwa hivi alafu sasa natoka nitaona aibu watu watanicheka.
Afa hasa kwa vile viboyfriend ulivyokuwa unavikatalia, we vinakucheka vinaona yeye kwa hivyo mjanja we.
Kujikubali kwanza ile.
Ehe.
Kwa Kwa hiyo hiyo hali ilinipelekea kuona kwanza, yani mimi mwenyewe basi mpaka nilipokuja kujikubali. Kwa mimi nilikuwa najua walemavu hawapo. Nilipokuja kuwa mlemavu mwenyewe nikagundua kumbe walemavu wengi wako majumbani. Na ndio maana mimi hata nikiongea leo hapa, kama kuna mlemavu ananisikia na yuko nyumbani, yani mimi naomba, huwa nasema anitafute kusudi ajifunze kitu kitakachomtoa ndani atoke nje. Kwamba mimi Angel na bidhaa zangu, lakini pia naimba.
Hapa.
Nashukuru wanawake mkoa wa Njombe walinipokea, akasema njoo utaonyesha bidhaa na utaimba. Lakini walivyoniona kwa hali yangu walisema kwa shughuli unazofanya unastahili kwa malkia mwanamke shupavu wa mkoa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, mwaka jana siku ya wanawake pia walinipa heshima ya kama
Jana wewe ndio ulikuwa mwanamke shupavu wa mkoa wa Njombe. Bana, pigeni makofi kidogo. 2020 eh?
20 20.
2020 ndio alikuwa mwanamke shupavu mpiganaji kutoka Njombe, Tanzania, 91.9. Sometime hawa watu waga wanaridhika hata ukithamini hivyo, yani kama hivyo ukimuonesha, niamini mimi, wanaridhika sana. Uliipokeaje hiyo?
Kikweli yani kwanza nilishukuru kwa sababu yani niona kama vile wamenipa heshima kubwa sana. Kwa sababu watu walinipa support kubwa katika kile ninachokifanya. Kwanza waliguswa na kwamba
Tutakuwa tuliuza vitambaa sisi siku hiyo.
licha ya kuuza vitambaa, lakini pia kuna watu ambao walijitokeza kunipa bima ya afya ya watoto.
Ah, okay, watu wawili ambayo iko active mpaka leo inafanya vizuri.
Iko active kabisa, inafanya vizuri.
Wewe una bima ya afya?
Mimi sina, lakini watoto walipata. Mimi nilishukuru.
Walipata.
Kwa sababu kama wao wamepata basi.
Okay. Ni moja kati ya vitu vilikuwa vinakuchanganya, bima ya afya ya watoto.
Nilikuwa nawaza kwa sababu akiumwa mwezi wa kwanza mwanangu alipata changamoto, nilimtuma dukani akavamiwa na mbwa. Kwa kitakiwa matibabu pale kidogo. Sasa mdogo.
Aliumia sana. Mdogo mkubwa? Oh. Hivi mkubwa kwa darasa ngapi?
Sasa.